Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ukiona watu bwana tunazungumzia, basi jua kuna jambo, kwa sababu Juma Lokole alishaga sema kwamba yeye kati ya wanawake ambao hawapendi hawaelewi ni Tanasha na Hamisa, au sio?
Kabisa.
Na Mange Kimambi pia na Karima Story.
Yani miongoni mwa watu ambao anawachukia. Okay. Kalima Stella kumtaja bana.
Lakini pia aga muelewi. Sio kwenye interview walishagawahi kuashiana kweli. Karima Story afanywaga interview, Juma Lokole na akaja akasema mimi simjui yule mdada.
Kama simjui anapostigi Master Star hivi.
Yeye akasema yeye ananijua. Yeye akasema anakujua yeye, basi mimi ni star kuliko yeye, mimi simjui yeye.
Kuliko yeye manake amjui.
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho kakifanya ni kwamba amefanya kitu simple tu, lakini kimekuja kuwa na impact kubwa sana. Watu ni wengi ambao wamedondosha komenti zao tofauti tofauti, na hii hapa hivi ni baada ya Juma Lokole kuwa amemposti Nasibu Junior kwa mara nyingine tena.
Ni J.
NJ. Tunafahamu kabisa kwamba hii familia bwana wagi inatamani sana kumposti yule mtoto hata kila siku.
Okay.
Lakini sasa tatizo linakuja kwenye
Kwenye picha. Picha za kumposti ndo inakuwa hazipo.
yani picha za kumposti yule mtoto ndo zinakuwa hazipo. Sasa Juma Lokole bwana akaweza kumposti hapa na kuweka kialama cha love. Mtoto wa bosi inabidi umpende.
Ya kabisa.
Mtoto wa bosi ni bosi.
Inabidi uwe karibu naye kwa sababu usijua yeye ndiye
Diamond anaweza akasema bwana mimi na staff na watoto wangu ndo watakuwa sasa, kama ulikuwa umpendi.
nimkabidhi mtu fulani. Na wewe inabidi na bosi anakisha bosi mkubwa akisha staafu, yeye mtoto ndo anaanza kutoa sa watu. Wewe sikuwa unaniongeleaga vibaya, basi nakupiga chini, rudi mtaani.
Sasa Juma Lokole baada ya kuweka love, Zuchu hapa namuona ndo amekuwa mtu wa kwanza kwa kukuja, yeye amekuja na kuweka kimoja fulani cha kucheka na love. Huyu hapa akasema kwamba ni kama haka katoto katakuwa kazuri kushinda wote.
Kwamba katoto katajua kazuri.
Ka NJ.
Lakini wakimaga sio mzuri bana.
Katakuja kuwa ya mwanaume kuwa mzuri hapana aisee.
Atakuwa wa kawaida tu. Inabidi tujitengenezee mazingira wa kawaida.
Hata kama ni mzuri jitengenezee mazingira wa kawaida.
Okay?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ukiona Juma anarudia rudia jambo jiongeze.
Uwe mtu wa kawaida tu.
Mimi nahisi Tanasha ni zamu yake kuja BONGO. Maana ukiona Juma amekazia sana jua kuna jambo. Msimamo anasema kwamba misimo mdomo koma.
Ukiona Juma Lokole anarudia jambo, ujue chochote kinaweza katokea.
Afu hata naona hata wale timu ZARI pia wanasema hivyo hivyo kwamba Tanasha
Anaweza akaja BONGO. Kwa sababu hapa hata kipindi ZARI bado yupo Tanzania. Alionekana kuna mtu alisema kwamba mtu familia, mtu wa karibu nilikuwa nasoma kwamba na yeye pia Tanasha anaweza kaja BONGO kumleta mtoto wake, ili kwa sababu toka ametoka alikuwa bado mdogo sana mpaka sasa na mwaka mmoja. Kwa anaweza kaja pia amfahamu babake na ile co-parenting ikawa imehusika. Kwa hiyo ni kawaida sana na hatushangai hata akija, kwa sababu ni kawaida kama mzazi kumleta mtoto wake amuone babake. Kwa hiyo kitu cha kawaida sana. Tunapenda kwanza iwe hivyo ili kijana wetu, msanii wetu Diamond awe karibu na familia zake, yani watoto wake wote tunakuwa tunajua kwamba huwa na uelewano na watu wote. Kama yeye alishawahi kusema kwamba nashukuru sana sisi kidogo mimi na wazazi wenzangu tuko sawa, tuko vizuri, maanake wote akina Tanasha, Hamisa, ZARI wako fresh, lakini watu hawaamini kama wako fresh kwa sababu wanamuona Tanasha yuko mbali na hatuoni kitu chochote kinaendelea. Lakini kwa ZARI tunaamini kabisa wako fresh kwa sababu mpaka watoto wamekuja BONGO, wameshinda, walikuwa kwenye nyumba yake, wameondoka. Kwa hiyo tunaweza kuamini kwamba wako fresh. Ila Tanasha akishaingia BONGO ndo tutaamini kwamba hawa watu sasa wako fresh sasa hivi kwa kila engo.
wako fresh wote. Kwa sababu Hamisa hatuna wasiwasi naye kwa sababu yeye anapata kila kitu.
Ya yupo karibu hapo, maana yake yule hata kama ni saa 5 usiku, saa 6 usiku unaweza ukaamsha, ukawasha gari, ukaenda, ukafika, ukaenda kumsalimia, ukalala, ukarudi asubuhi. Kwa hiyo yupo karibu, ila wale wa mbali tunakuwa na doubt kwamba hivi kweli wako sawa au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea hapo katikati. Kwa hiyo chochote zakatokea.
Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba Pierre Liquid photocopy ndio anakuja kufungwa.
Hatari sana. Amna, hawezi kumfunga mtu. Yaani yeye anamfananisha, ni sawa na mtu asema kwamba jamaa unafanana sana na fulani, unafanana The Rock, unafanana na mtu fulani, Mastilo mpiga na mieleka. Yaani jinsi anavyokuona anakufananisha vile. Sasa yule mtoto naye kamfananisha na Pierre. Kwa maana yake hawezi kumfunga. Sasa mimi ni wanafanana, sema mimi nimfananisha na mtu fulani.
Duniani wawili wawili.
Na ukimwangalia kweli labda kuna hata unaweza kukuta ushahidi ukaleta picha yule jamaa na huyu mtoto akasema kweli wanataka kufanana bana, lakini sio mtoto wake. Hajasema kwamba mtoto wa fulani, akasema Pierre Liquid Copy. Maana kamfananisha.
Huyu hapa anasema kwamba innocent baby jamani, kwa sasa kwamba our baby getting big and handsome, kwa sasa kwamba mtoto mzuri huyu, kwa sasa kwamba hilo jicho si Diamond kabisa mwenyewe, kwa sasa kwamba umehamia na huku sasa kwa kaka nani? Kwa kaka J.
Kwa kaka J.
Okay, anasema kwamba umehamia huku sasa kaka J.
Juma LOKOLE amehamia kwa TANASHA.
Unajua watu wanasemaje? Unajua watu wanasemaje? Kwamba ZARI baada ya kuondoka bwana kurudi South Africa, familia ikarudi kwa TANASHA.
Ule upendo ukarudi kwa TANASHA kwa sababu tayari wameshamuona, wameshaona watoto, kwa wanataka tena umuone mtoto mwingine ambaye yuko hapo jirani. Hapo unaweza kwenda hata kwa baskeli unaweza kujikubali hata wiki nzima utakuwa umeshafika Kenya kutoka Dar. Unafika Kenya chap tumeona mapema. Lakini mbaya.
Au TANASHA naye anasubiri mtoto wake labda kwa kue ili akija hata kumleta anakuwa ameshakuwa kakubwa kidogo.
Hata sasa hivi tu akija ndo vizuri kwa sababu mtoto unajua anashika vitu akiwa bado mdogo sana. Kwa kama akishamjua kwamba ni baba nini nini anakuwa anamjua ni mshua. Akija hata akamaliza wiki nzima. Mbona kawaida kabisa mwaka mmoja, yani unajua inategemea na ujanja, usharp wa mtu, usmart wa mtu. Unakuta mtoto kako smart sana, kako sharp, kakamjua babake kuliko maelezo. Kwa hiyo kamjua hata kianza babake kana kapigia hata simu, anampigia mamake video call na anakapa katoto. Fresh kana anajua hapa ni mshua, kanakuwa kanajua vitu kama vile, ila hadi amuone live ndio inakuwa burudani zaidi. Ndio hivyo vitu kama hivyo mimi.
Huyu hapa anasema kwamba hujachelewa jifunze. Okay, naona hapa watu wanatoa matangazo kwa sasa kwamba mashallah tabaki Allah. Kwa sasa kwamba pacha wa kaka. Kwa sasa kwamba naona umemwandaa binti Aisha kuja mjadala. Anasema maana gani? Kwamba naona umemwandaa binti Aisha kuja mjadala.
Sijaelewa. Aisha ndo nani?
Okay, binti Aisha, si unajua Bi Aisha?
Abi Aisha, okay.
Umeshamsahau ndugu yangu?
Jina lake unajua alitumii sana, nikiwa hata anahitaja taja mara moja moja Bi Aisha.
Jamani.
Bi Aisha. Mbona ndo TANASHA mwenyewe jina la kisanii. TANASHA ndo jina lake hilo hilo na usanii ndo hilo hilo.
Ya, TANASHA Donna.
Okay, maana yake ndo jina la usanii ndo jina lake pia. OG. Lakini la kidini anaitwa Bi Aisha. Sawa sawa.
Bi Aisha Donna.
Bi Aisha Donna.
Na unajua hilo jina bwana, mwanzo pale kabisa lilitwaga nani huyo? Esma.
Alikuwa ni Esma ndio alipendekeza.
Ndio aliyesema mbona dini kasha? Alisema kwamba mbona dini kashabadilisha na jina lake anaitwa Bi Aisha.
Okay.
Watu wakasema oh, oh.
Bi Aisha na yeye pia akaja akafunguka na pia alifanya interview Kenya na Jalango akasema kwamba yeye jina lile Bi Aisha, Aisha ndo jina lake.
Lakini mwisho siku akaja akasema mwenyewe. Huyo hapa sema kwamba handsome boy and J. Kwa kwamba Simba kama Simba.
Kijana wa Mondi.
Kwa sasa kwamba ila Juma Mungu anakuona.
Kafanya nini Juma jamani?
Si unafiki.
Kumposti mtoto wao.
Unafiki yani hapa na pale.
Mtoto wao yule lazima mposti. Haipingiki. Kwa lazima ilitakiwa iwe hivyo ili watu waendelee kuamini kwamba ile damu ya kwao. Juma LOKOLE akimposti Juma LOKOLE sasa akimposti Mondi. Lakini Mondi inakuwa na nguvu zaidi kuliko anavyoposti Juma LOKOLE.
Kweli?
Umeona ya. Kwa Mondi akimposti ndio inaonekana issue kubwa sana. Lakini Juma LOKOLE anaweza kuwa ndio mwakilishi wa familia watu bila watu hawajui. Kwamba huwa anamposti nani kwa kuwakilisha familia. Lakini hadi watu wanataka waone Mondi mwenyewe ndo kaposti.
Kweli.
Ndo walizike.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.